Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Huku taarifa kuhusu kuongezeka kwa mienendo ya ufisadi na utumizi mbaya wa fedha za umma zikiendelea kutolewa, Rais Uhuru Kenyatta hii leo ametoa picha ya kuchoshwa na mienendo hiyo kwenye mashirika ya serikali. Akifungua kituo cha pili kikuu cha abiria kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Rais Kenyatta amemsuta mwenyekiti mpya wa mamlaka ya viwanja vya ndege humu nchini David Kimaiyo kwa kuruhusu mamilioni ya pesa kutumika kukodisha mabasi ya kutumika kwenye shirika hilo. Lakini kama anavyouliza Zubeida Koome, je, ni baadhi tu ya kauli nzito za rais ama hatua huenda zikaonekana zikichukuliwa?
Alifika katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kuzindua kituo cha pili cha abiria ambacho ujenzi wake umekamilishwa majuzi kwa manufaa ya wasafiri. Nafasi aliyotumia kunyosha mijeledi yake kwa wafanyakazi wa serikali wasiowajibika. Wa kwanza kuangukiwa na fimbo ya Ikulu ni mwenyekiti wa halmashauri ya viwanja vya ndege David Kimaiyo aliyetakiwa kuwa macho kuzuia ufujaji wa fedha za umma. Mijeledi aliyoipokea Kimaiyo ilihusiana na madai ya ufisadi hasa yanayozingira ukodishaji wa mabasi ya kusafirisha abiria uwanjani humo.
I find it impossible to believe and to understand that you can say you have buses here, you're paying 10 million shillings, sijui 11 million shillings a month for 5 buses. Jamani, si ukuje mimi nikupatie basi ya NYS at 100,000.
Kimaiyo hakuchelea kujitetea, japo wengi walisalia na maswali sihaba kuhusu ni vipi shilingi milioni 11 zitatumiwa kila mwezi kuyakodisha mabasi ya kusafirisha abiria badala ya kununua mabasi mapya. Aliyekuwa meneja mkuu wa KAA Lucy Mbugua alisimamishwa kazi kuhusiana na masuala haya ya kukodisha mabasi pamoja na ile tenda ya usawishaji wa ujia wa ndege. Bado anasubiri uamuzi utakaoamua hatima yake.
Hii mambo ya wizi lazima tusimamishe, na wale ambao wanafanya mambo kama hiyo, we cannot sustain this. We must utilize the resources that we are given properly. Na wale ambao wamefanya hiyo, nyinyi mjue vile watashikwa na vile watapelekwa kotini.
We are committed on issues of integrity. And this, you know, Your Excellency, even on my side, as an individual person, that I'm totally against the issues of integrity.
Eti nini Bwana Kimaiyo?
I'm totally against the issues of integrity.
Tukiatafakari ya Kimaiyo, rais aliyekuwa ametulia tuli sawia na wageni wengine aliinuka tena na wakati huu kuinyoosha mijeledi yake kwa mawaziri na makatibu ambao wamekaidi masharti mapya ya serikali ya kuingia katika mfumo wa dijitali ikiwa mbinu ya kuzuia ufujaji wa fedha za umma wakati wa utoaji tenda na ununuzi wa bidhaa za serikali.
Na msifikirie sisi ni wajinga ati mumeweka hapo 100 million shillings hii procurement na uko na budget ya 30 billion. Alafu useme mimi nimemaliza. Hujamaliza. If you are not on it by next week, your status as an accounting officer will be withdrawn. There are many other Kenyans capable of doing that job, and we will request and demand that you show cause why you should still be a permanent secretary if you are not capable of fulfilling a simple directive.
Si mara ya kwanza kwa rais kuonyesha ukali kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha za umma na ubadhirifu, wengi wakimkosoa kwa kudai anasema bila kutenda. Lakini licha ya shutuma hizi, rais aliwasimamisha kazi mawaziri watano waliohusishwa na ufisadi kwenye ripoti ya tume ya ufisadi. Je, huenda ukawa ndio mwanzo wa kukabili jinamizi hili? Zubeida Koome, KTN Leo.